I wanna talk about the love, serious love. So see, I wanna talk about.
Ni video ya pili kuachiwa katika albamu ya msanii Harmonize ya High School, ni video ya Serious Love. Video ya Outside imeshaachiwa kitambo tu, huku ikiwa na mwezi mmoja tangia iachiwe na msanii Harmonize. Video hiyo hadi sasa ina view 1,700,000, like 46,000 k na comment 6,300 k. Video hiyo ikiendelea kufanya poa sana na watu wengi wamekuwa wakipenda video ya Outside. Lakini siku ya jana msanii Harmonize aliachia ngoma nyingine, video yake ya Serious Love. Video hiyo imezidi kufanya mapinduzi makubwa sana, kwani chini ya masaa 24 video hiyo imeshaingia katika trending za YouTube. Na maanisha ngoma hiyo iko trending namba 10 kati ya ngoma ambazo zinafanya poa sana katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa na view 234,000, like 17,000 na comments 2,400. Ikumbukwe hii ni chini ya masaa 24, ina masaa 18 tu tokea msanii Harmonize aachie video hii ya Serious Love, huku comment zikuwa nyingi sana za kusifia video hiyo, kwani Harmonize amefanya kitu cha utofauti kabisa. Na kama hukuweza kuifahamu ngoma hiyo, nimekuwekea uchambuzi ambao utaifahamu kindaki ndaki. Sasa kuna kitu ambacho Harmonize huwa anakifanya katika albamu yake hii ya High School. Ukiangalia katika albamu ya High School, ngoma ya kwanza ni ngoma ya Sorry, lakini Harmonize hakuweza kutoa video yake hadi sasa hivi. Ametoa ngoma video ya Outside, alafu ametoa video ya Serious Love, huku Outside ikiwa ni ngoma ya pili, Serious Love ikiwa ngoma ya tatu, huku ngoma ya nne ikiwa Always. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba hapa video ambayo itakofuata ni video ya ngoma ya Always. Kwa hiyo mashabiki zake wakae mkoa wa kula kusubiria video ya Always ambayo msanii Harmonize wakati wowote anaweza akaiachia tena, kwani kila kitu kiko fresh. Kuna siku ambapo Harmonize alisema kwamba video 18 kati ya video 20 ziko tayari. Kwa hiyo Harmonize haina haja ya kuandaa video kwa sasa, ni wakati wa kuachia video back to back. Harmonize amezidi kufanya poa sana katika mziki wa Bongo Flava ndani na nje ya Tanzania, huku jina lake likiendelea kuwa kubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Wewe una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you. Harmonize, ujue huyu mwanamke ni siku ya kwanza kukutana Harmonize na ameingia magetoni. Hiyo ni kawaida ya mwanamke, siku ya kwanza kuingia katika magetoni huwa anatafuta kitu chochote cha kuweza kuchezea ili asikuangalie usoni. Kama mwanamke alikuwa anachezea kitabu, lakini hiyo haikumzuia Harmonize kushusha vocal zake. Harmonize anaanza hivi: "Since I met you I start to text you." Yani anamwambia yule mwanamke kwamba tokea siku ya kwanza nilipokuona nimekutext. Final I date you. Mwishowe ukawa mpenzi wangu au tukawa katika mahusiano. Anamwambia mwanamke huku mwanamke anamwangalia Harmonize kimahaba huku anaendelea kusoma kile kitabu. Sasa ukichunguza hichi chumba ni chumba ambacho kimejaa giza, yani taa ni mwangaza ni mchache sana, kimejaa giza. Sasa nataka nikuambie kwa nini hichi chumba kina giza, kwa sababu ya maneno ambayo Harmonize ameyasema hapa. Anasema hivi, "My sunshine, my moonlight", yani wewe ni kama mwangaza wa jua na ni kama nuru ya mwezi, kwamba Harmonize hahitaji taa kwa sababu mwanamke ni kama nuru kwake. Alafu Harmonize anasema hivi, "I am your daddy in dark night", na mimi nitakuwa kama baba yako kwenye giza hili, kwamba usiogope. Sasa baada ya kumwambia hivyo, Harmonize ni kama amemwambia maneno fulani ya kimahaba ajiamini yule mwanamke. Sasa Harmonize akamwambia hivi, "I do wanna I am you daddy in dark light." Pia anakwambia hivi, "Show me do you do", akwambia nionyeshe, je, utanionyesha? Ndipo yule mwanamke ukimwangalia anamsogelea kimahaba Harmonize. Ukiangalia hapa yule mwanamke ameweka kitabu pembeni na kumsogelea Harmonize kimahaba kama anataka kumkisi hivi, kwa sababu Harmonize amesema kwamba "Show me do you do", Kwamba nionyeshe, je, utanionyesha? Sasa mwanamke anaanza sasa kumuonyesha mahaba ya kweli Harmonize katika chumba hicho ambacho kipo giza.
Harmonize hatimaye ameachia video official ya Serious Love. Hii video inazungumzia mapenzi. Kwa hiyo watoto watuache kidogo, kwa sababu hii video ni video ya mapenzi, imebezi sana katika mapenzi.
Harmonize anakuambia mimi ni daddy in your dark night. Harmonize hakuishia hapo. Harmonize anasema hivi, I don't wanna lose you, sihitaji kukupoteza.
Director akiwa Ivan na amerekodi hii video mwanzo hadi mwisho.
Ndipo kuna wakati Harmonize ameonekana kushika ile kamba, yani kumkamatia yule mwanamke asiondoke pale, kwa sababu hataki kumpoteza mwanamke ambaye amempata.
Kusema kweli, huwezi kuelewa video kama hujaelewa ngoma ya Serious Love, lakini hiyo ngoma itakuchambulia, utaweza kuelewa hii video mwanzo hadi mwisho, kile ambacho Harmonize na director Ivan wameweza kukusudia kukuwekea katika video ya Serious Love.
Na Harmonize anasema kwamba yeye anahitaji ni serious love, anataka mapenzi ya kweli, mapenzi ambayo yatamfanya awe na furaha siku zote. Ndio maana ukiangalia kwa makini Harmonize ameshikilia ile kamba kwamba hataki kumpoteza yule mwanamke.
Picha inaanza hivi. Harmonize, picha inaanza anaonekana peke yake huku akitamka maneno ya "I wanna talk about serious love", yaani nataka kuzungumzia kuhusu mapenzi ya uhakika na mapenzi ya kweli.
Sasa Harmonize anarejea tena yale maneno yake, anasema hivi, show me do you do, nionyeshe, je utanionyesha?
Baadaye Harmonize anaonekana kukaa katika chumba na mrembo mkali hivi.
Alafu anasema kwamba we can do in a chicken even in a floor, yani tunaweza kufanya mapenzi jikoni hata katika floor.
Sasa hapa Harmonize, ujue mwanamke ni siku ya kwanza kukutana Harmonize na ameingia magetoni.
Ndio maana ukiangalia kuna wakati mwanamke kama anainama fulani, kama anatoa style ya mapenzi hivi, lakini katika giza nene.
Hiyo ni kawaida mwanamke siku ya kwanza kuingia katika magetoni huwa anatafuta kitu chochote cha kuweza kuchezea ili asikuangalie usoni, kama mwanamke alikuwa anachezea kitabu, lakini hiyo haikumzuia Harmonize kushusha voko zake.
Ni sehemu ambayo Harmonize ametumia giza sana, kwa sababu kuna wakati anasema kwamba my sunshine my moonlight. Ndio hivyo, kuna wakati Harmonize anasema hivyo.
Harmonize anaanza hivi, "Since I met you I start to text you", yani anamwambia mwanamke kwamba tokea siku ya kwanza nilipokuona nimekutext, final I date you, mwishowe ukawa mpenzi wangu au tukawa katika mahusiano.
Sasa ukiangalia hii ngoma mwanzo hadi mwisho inazungumzia mapenzi, na Harmonize anaendelea kumwambia maneno ya kimahaba yule mwanamke kwamba ajisikie yuko huru na afanye chochote ambacho anajisikia pale.
Anamwambia mwanamke huku mwanamke anamwangalia Harmonize kimahaba huku anaendelea kusoma kile kitabu.
Hiyo ni serious love. Ameanza kwamba show the love that I never see before, nionyeshe mapenzi ambayo sikuwahi kuyaona mwanzo.
Sasa ukichunguza hichi chumba ni chumba ambacho kimejaa giza, yani taa ni mwangaza ni mchache sana, kimejaa giza.
Ndio unakuta yule mwanamke anaanza kucheza cheza katika ile fimbo, anajizungusha, anataka kumchangaza Harmonize katika mapenzi ambayo Harmonize hakuwahi kuona.
Sasa nataka nikwambie kwa nini hichi chumba kina giza, kwa sababu ya maneno ambayo Harmonize ameyasema hapa. Anasema hivi, "My sunshine, my moonlight", yani wewe ni kama mwangaza wa jua, yani kama nuru ya mwezi, kwamba Harmonize hahitaji taa kwa sababu mwanamke ni kama nuru kwake.
Ngoma inaitwa Serious Love, na ikiwa bado hujaiona basi ni wakati wako wa kwenda kuangalia katika account official ya msanii Harmonize, alafu uje uniambie umeelewaje. Drop comment yako chini. Hiyo ni Serious Love. Thank you. Harmonize, ujue huyu mwanamke ni siku ya kwanza kukutana Harmonize na ameingia magetoni.
Alafu Harmonize anasema hivi, "I am your daddy in dark night", mimi nitakuwa kama baba yako kwenye giza hili, kwamba usiogope.
Hiyo ni kawaida ya mwanamke siku ya kwanza kuingia katika magetoni huwa anatafuta kitu chochote cha kuweza kuchezea ili asikuangalie usoni.
Sasa baada ya kumwambia hivyo, Harmonize ni kama amemwambia maneno fulani ya kimahaba, ajiamini yule mwanamke.
Kama mwanamke alikuwa anachezea kitabu, lakini hiyo haikumzuia Harmonize kushusha vocal zake.
Sasa Harmonize anaomba hivi, "I
Harmonize anaanza hivi, since I met you I start to text you, yani anamwambia yule mwanamke kwamba tokea siku ya kwanza nilipokuona nimekutext, final I date you, mwishowe ukawa mpenzi wangu au tukawa katika mahusiano.
am you daddy in dark night." Pia anakwambia hivi, "Show me do you do", kwamba nionyeshe, je, utanionyesha? Ndipo yule mwanamke ukimwangalia anamsogelea kimahaba Harmonize. Ukiangalia hapa mwanamke ameweka kitabu pembeni na kumsogelea Harmonize kimahaba kama anataka kumtext hivi, kwa sababu Harmonize amesema kwamba "Show me do you do", nionyeshe, je, utanionyesha?
Anamwambia mwanamke huku mwanamke anamwangalia Harmonize kimahaba huku anaendelea kusoma kile kitabu. Sasa ukichunguza hichi chumba ni chumba ambacho kimejaa giza, yani taa ni mwangaza ni mchache sana, kimejaa giza.
Sasa mwanamke anaanza sasa kumuonyesha mahaba ya kweli Harmonize katika chumba hicho ambacho kipo giza.
Sasa nataka nikwambie kwa nini hichi chumba kina giza, kwa sababu ya maneno ambayo Harmonize ameyasema hapa.
Harmonize anakuambia mimi ni daddy in your dark night.
Anasema hivi, my
Harmonize hakuishia hapa.